Nafikiri mchezo Yanga wenyewe wameufanya uwe mgumu. Yes, kwa kile ambacho mimi nimekiona, kwa sababu ambacho nimeona ilikuwa shida hasa kwenye kipindi cha kwanza. Cha kwanza Yanga walikuwa wanakosa maamuzi sahihi eneo la mwisho. Walikuwa wanafika kwenye lango la Ihefu, lakini kuna wakati pasi haikuwa sahihi, kuna wakati movement inafanyika lakini pasi ni ya mkaa. Kuna wakati mtu kapewa pasi sahihi, yuko kwenye eneo sahihi, lakini anatumia technique ambayo sio sahihi kumalizia nafasi. Kwa mfano unaweza kuona nafasi ambayo amepata Tuisila Kisinda. Zile ndo moment ambazo nyie chama mnamsifia. Unaelewa? Uko na mpira kwenye boksi, utulivu tu. Kama unapiga sijapiga, mtu anakupa godoro unalala, alafu anapasia nyavu, nyavu zikiwa tupu. Lakini kaamua kuchagua power. Na overall ukiangalia kiwango kizima cha Kisinda, ndo sometimes unajiuliza kwa nini hata anapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa sababu hivi mimi nimeacha mpira, lakini Kisinda huyu mimi hawezi kuniweka bench.
Kisinda?
Mimi nimeacha mpira siku nyingi, lakini Kisinda huyu mimi bench hawezi kuniweka.
Bila shaka unaanza wewe.
Hawezi kuniweka bench. So yes.
Tuisila Kisinda.
So unaweza kuona hayo mazingira. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nimeiona kwenye kipindi cha kwanza, Yanga walikuwa wanashambulia na idadi ndogo ya watu. Unakuta kwenye ndani ya box la Ihefu yuko Mayele peke yake. Wide players hawaongezeki. Tuisila, Moloko wote wako mbali. Umeelewa? Hakuna midfielders mwingine anayeongezeka kwenye box. So muda wote Mayele ilikuwa 4v1. Unapiga cross, mtu mmoja hawezi kufanya kitu. So hiyo changamoto nimeona kwenye kipindi cha kwanza, lakini good enough. Mwalimu Nabi ni master of substitution. Yes, ameliona hilo na unaweza kuona changes ambazo amefanya kipindi cha pili. Amemuongeza Musonda, unaweza kuona energy ambayo ameongeza, amechangamsha eneo la kushambulia. Vita zake umeona zimempa nafasi Mayele nafasi ya kufunga. So yes, Yanga wapata bao moja, lakini kwa kiasi kikubwa sana ni mechi ambayo waongeza kufunga hata goli tatu. So to some extent wenyewe ndio wamefanya mechi iwe ngumu.
Mzee wa Jambia, tumemtazama kwa mara ya kwanza Kennedy Musonda, mechi yake ya kwanza. Kwanza niambie, ni muda sahihi wa kwanza kumjaji?
Mimi nimesema huku alikotoka kafanya vizuri. Goli 11 kwenye mechi 18 ligi ya Zambia ni return nzuri. Lakini always mchezaji akitoka anaweza akafanya vizuri kwenye sehemu A, akaenda sehemu B asifanye vizuri. Lakini kwa historia wachezaji ambao wanatoka ukanda wa CECAFA na COSAFA wakija Tanzania huwa hawapati shida sana. Wengi wamefanya vizuri. Of course inawezekana kuna wachache ambao hawajafanya vizuri, lakini kwa asilimia kubwa wengi wamefanya vizuri. Lakini wachezaji kutoka labda kaskazini na west kidogo wakija Tanzania wanapata shida. So nina imani ya Musonda kuna kitu kikubwa ambacho ataongeza kwenye eneo la ushambuliaji la Yanga. Unaweza kuona hata leo namna ambavyo wameingia, ile work ethic ya kwake, yuko determined kuonyesha, umeelewa? Ile peke yake binafsi nimeipenda kwa namna ambavyo ameanza mchezo hii leo.
Mzee wa Jambia, mimi napenda tujue kuhusiana na kikosi cha Young Africans siku ya leo. Unasema eneo la kiungo ndio eneo ambalo linapika mashambulizi kwa upande wa club. Kwa Young Africans eneo la kiungo umeona limeoperate kwa kiwango gani kwenye siku ya leo?
Niko impressed sana na Mudathiri alivyocheza leo. Na kwa mara ya kwanza nimeona msimu huu Yanga wamecheza na kiungo mmoja. Mara nyingi tumeona Yanga kucheza na double pivot kwa maana ya viungo wawili. Lakini leo wamecheza na kiungo mmoja. Maana yake kwanza ni imani kubwa ambayo Mwalimu Nabi yuko nayo kwa Mudathiri kwamba ana imani kwamba huyu mtu anaweza kaoperate peke yake, anaweza kailinda back four akiwa yuko peke yake bila shida. Hata kwenye soka duniani wako viungo wachache ambao peke yake unaweza kumwamini kuilinda back four. Labda Ukitaja kiungo wangu pale Arsenal Thomas Partey ana huo uwezo. Ukimtaja Casemiro ana huo uwezo wa kumweka na akacheza kama kiungo peke yake. So umeelewa? So nimeona hiyo leo kwa Mudathiri amecheza vizuri sana. Discipline yake kwenye kukaa eneo lake la kulinda, lakini pia uwezo wake wa kupasia. Nimeona pasi fupi zilikuwa zinafika, pasi ndefu zilikuwa zinafika kwa wakati. So kwa mechi yake ya kwanza nafikiri amefanya fantastic, fantastic.